Kama unavyofahamu, jina langu naitwa Kunje Ngombale Mwiru, kiongozi mkuu wa Umoja wa Wanaharakati Wazalendo Siasa Tanzania, UWAST. Ndugu zangu waandishi wa habari, ukimya wangu, ukimya nao wanasema ni majibu, kwa sababu nchi yetu tangu tupate huru mwaka 1961 hatujawahi kupata tukio la aina yoyote kubwa, rais kufariki akiwa madarakani. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa umoja, nchi yetu kama unavyojua, nchi yetu inaitwa Tunu Mama Tanzania. Nchi yetu ni kisiwa cha amani Afrika na dunia kwa ujumla. Dunia inatambua wakija Afrika, nchi ya amani ni nchi gani? Watakuambia Tanzania ndiyo nchi ya amani. Tanzania ndio inaitwa Tunu Mama Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mlikuwa mnanipigia simu mara kwa mara kutaka kufahamu na kujua nasemaje kuhusu masuala ya nchi inavyoenda, tulikotoka na tunakoelekea. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndugu zangu waandishi wa habari, hali ilikuwa sitofahamu, kwa sababu aliondoka shujaa ambaye Watanzania wengi walikuwa wanamtegemea, na Watanzania walishakuwa na imani naye kubwa, alishaingia kwenye mioyo ya watu ya Watanzania, si mwingine hayati John Pombe Joseph Magufuli. Leo nimepata fursa ya kuzungumza na nyinyi kwa sababu nimekaa kimya kwa muda mrefu. Niseme tu kwamba nianze kulizungumzia swala la katiba. Ninayo mambo mengi ambayo mmeniulizia. Naomba nianze hili swala la katiba kulizungumzia masuala ya katiba na mchakato mzima unavyoendelea katika taifa letu. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, mnaoniona, swala la katiba ni roho ya Watanzania. Katiba ndiyo meli ambayo imebeba mafanikio ya Watanzania. Katiba ni jambo sio la lele mama. Ndugu zangu waandishi wa habari, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Watu, taasisi mbalimbali zilikusanyika Dodoma kujadili katiba mpya, na Watanzania wananchi wote waliwapa baraka zote tume ya Warioba kwamba ili tuweze kufanikisha kile ambacho Watanzania wana kiu kwa kukipata. Tena namshukuru sana Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete, alifanya utaratibu mbalimbali, zikapatikana fedha mabilioni ya shilingi kwa ajili ya kuandaa katiba mpya. Lakini katiba ile mpaka leo Watanzania hawa bado hawajui nini kinachoendelea. Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete alifanya jambo kubwa na atakumbukwa na Watanzania. Niseme tu ndugu zangu Watanzania na waandishi wa habari, katiba inahitaji, bado kunatakiwa jambo kubwa kulifanya kwenye vijiji. Bado vijiji, kata, tarafa hazijui katiba ya zamani inasemaje, wananchi hawajui katiba ya zamani inasemaje na katiba mpya inatakaje. Kwa hiyo ninawaomba, swala hili la katiba sio la kukurupuka kama wanapokurupuka wadau wenzangu wa siasa. Ni swala ambalo linatakiwa wananchi wafikiwe na katiba ya zamani kila mtaa.
Wazisome katiba ya zamani, waangalie katiba ya zamani ina madhara gani na una uzuri gani, na hii mpya ina madhara gani na itakuwa na uzuri gani. Ninawashangaa kuona Watanzania wanaanza kuleta taharuki katika taifa lao. Imekuwa taharuki kubwa kwa taifa letu kuhusu swala la katiba. Watanzania hawa wahitaji katiba hiyo wanaoizungumzia wao. Nashangaa kuona wanasiasa wengi wanaodai katiba wanaishia mijini badala ya kwenda vijijini, kwenda kuongea na makatibu tarafa, kwenda kuongea na watendaji, kwenda kuongea na wenye viti wa serikali za mitaa, kwa sababu wenye viti wa serikali za mtaa ndio wanaojua changamoto za Watanzania, ndio wanaojua changamoto za wananchi wao. Ninawaombeni sana serikali kuwatumia sana wenye viti wa serikali za mitaa na kuwapa meno wenye viti wa serikali za mitaa ili waweze kujua nini kinatakiwa kufanyika ya wananchi wanaohitaji hili jambo la katiba. Kwa sababu nimefuatilia jambo la katiba tangu ianze mpaka leo, watu wanaishia tu mijini, wanazungumza tu hapa mjini. Anaenda mtu kwenye mji, anaenda Dodoma, anaenda Dar es Salaam hapa, anakuja, anaenda sijui Mbeya. Sijaona mtu ameenda kule Mtimbira kwenda kuhamasisha watu na kuwaelewesha watu na kuelimisha watu nini katiba inatakaje ya zamani au hii inakuwaje, lakini watu wanakuwa na mihemko kwenye katiba. Kwa hiyo ninaomba sana, na ndiyo maana Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameongea vitu vya kizalendo na vitu vyenye tija kwa taifa, kwa sababu tumetoka kwenye janga kubwa la kitaifa. Tumeondokewa na mpendwa wetu John Pombe Joseph Magufuli, amefariki. Amefariki John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo kama amefariki, tuitakiwa tuwe wavumilivu. Haiwezekani hata mwaka mmoja hujapita, leo watu wanaleta taharuki kwa ajili ya kudai mambo mbalimbali. Nampongeza sana Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya na misimamo yake, na bila kuyumbishwa. Na sisi Watanzania na wanasiasa tunahitaji kuonyesha utu wa kizalendo. Haiwezekani nchi yetu imepata taharuki, tumeondokewa na rais ambaye alikuwepo madarakani hata mwaka bado, leo watu wanaita taharuki kwa kudai katiba. Ninawaombeni ndugu zangu wanasiasa, tusiwe na hofu na mtu, tuwe na hofu na Mungu. Hii inaonyesha nini maana yake? Kwamba wanasiasa wengi wa Tanzania wana hofu na watu kuliko Mungu. Wakati serikali ya awamu ya tano ilipokuwepo, hii jambo la taharuki lilikuwa halipo. Bahati nzuri, rais wa sasa amewaambia wazi wa Tanzania na wanasiasa wenzangu kwamba tunatakiwa tuvute subira kidogo, haya mambo yote yatafanyika. Haiwezekani. Sisi sote ni binadamu, lazima tuwe na utu. Ndugu zangu wanasiasa wa vyama mbalimbali, haiwezekani tumeondokewa na rais amefariki, hata mwaka bado, machozi bado yanatutoka. Leo mnakuja kukumbushia, mnaleta taharuki kwenye taifa hili ambayo inaitwa Tunu Mama Tanzania.
Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.